Sana kule kwenye mtandao wa YouTube na wakaribisha sana mahali hapa. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo Kamande, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hudumu na kanisa hili la Pillar of Heart, na hudumu na kanisa la Christian Living Family. Tuko hapa Kiambu, kiwa Kiambu Town, tuko hapa ng'ambo mahali kunaitwa Indian Bazaar. Sisi ni wageni sana pale, na tumeona Mungu akitenda mambo makubwa na mambo yaliyo ya agano. Karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja. Mungu awabariki. Niwashukuru sana wale ambao wamenitafuta for the whole week. Kuna watu wamenitafuta walipojua ya kwamba sikuwa nasikia vizuri, they have been calling me, wamekuwa wakiniandikia ujumbe wakiwa wamenitafuta sana. Mungu awabariki na watende mambo mema. Tumekuja sasa, tuko hapa rasmi na tuling'oa merikebu yetu iling'oa nanga kuanzia saa 9 na dakika 10 leo, na sasa tuko hapa katika ibada ya mchana. Kesho ndio hatutakuwa hapa mchana, sababu tunaenda kumpumzisha dada yetu Askofu Mase Wasiama, naenda mazishi yake pale Murang'a. Kwa hivyo tutakuwa na ibada ya kesho saa 9 na dakika 10 asubuhi. Hatutakuwa na ibada ya mchana. Ibada ya Wednesday tutakuwa pale saa 9, sababu tunamalizia mikutano yetu kule sokoni, na litakuwa jambo la busara na litakuwa jambo la baraka sana. Karibu sana, Mungu awabariki. Welcome, nimewakaribisha sana, nimewakaribisha sana. Tuendelee na Injili. God bless you. Mungu awabariki. Fungua nami kitabu cha Mathayo 14. Nataka kunena kuhusu watatoka wapi Wakristo walio na ujasiri, watatoka wapi Wakristo wasio na kuogopa? Maana nyakati ambazo tunaishi, wachungaji wa Kristo tumeweka mkia katikati ya miguu. Na mkubaliane na mimi. Watu wanasimama kwenye platform, wanasimama kwenye vikundi, wanasimama kila mahali, wakidhihaki kanisa, wakidhihaki Kristo, wakitenda vile wanavyotaka, wakitembea uchi, lakini hakuna anayesimama na kuwakashifu. There is no one. Wachungaji tumewekwa baridi, mguu iko katikati ya mkia. Watu wanatembea uchi kanisani, hakuna mtu wa kusimama na kuambia ya kwamba vile ambavyo mnafanya, mnavyotenda, hakuna. Nataka kunena kuhusu mtu mmoja katika Biblia, jamaa moja ambaye alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji. Na sijui tutatoa wapi wazee kama hawa, tutatoa wapi wachungaji kama hawa? Ile kauli mimi nimekata, kama ni kukatwa panga, ngoja nikatwe, lakini ukweli wa neno na ukweli wa Injili nitautangaza mpaka mwisho wa dahari hii. Can somebody say amen? Na nitautangaza. Na mnajua mimi ni mtu ambaye haogopi. You know that. You know that. Mnajua mimi ni mtu ambaye siogopi. Naomba Bwana anitie ile nguvu itakaosimama na kuambia wanasiasa, njia ambayo mnapitia siyo njia mzuri. Nitakaposimama na niwaambie wachungaji, haijalishi wewe unaitwa nani, njia ambayo unapitia siyo njia mzuri. Watu watakaosimama na kuambia matapeli, mumetapeli wa Kristo kweli kweli, mumetapeli kanisa la Mungu kweli kweli, mumetapeli watu wa Mungu kweli kweli. Vile ambavyo nitawaambia ni ya kwamba Bwana yu tayari kuinua Yohana Mbatizaji atakayesimama na kukalia kiti na kunena ukweli wa neno jinsi ilivyo. Hebu sikiliza Mathayo 14, tuanzie mstari wa ngapi? Acha nione. Tuanzie mstari wa 3. Tuanzie mstari wa 3. Ukifika niambie nimefika. Na nimekuambia unaalika rafiki yako, share mahubiri haya, wache yafikie watu wengi. Pengine kuna moja atakombolewa kwa sababu yako, kwengine kuna mmoja atafunguliwa sababu yako. Let us talk the truth. Amen. Watatoka wapi? Watakaosimama na kusema kanisani, kama umeoa wake wawili hapa usidhubutu kuingia. Watatoka wapi? Mimi ni mmoja wao.
Na kuna mwingine tulitoa mfurushe mbio juzi tu. Huwezi kutudanganya umeoa. Tunajua unararanga mahali fulani. Urudi kanisani ukuje ukalie kiti. Uambie watu nini? Pana. Kanisa ni mingi, milango imefunguliwa. Hata Pillar of Heart. Nikitoka hapa kuna wengine wanaingia kuhubiri masaa zingine. Usiku kuna wengine wanahubiri. Fuata ile ambayo inakufavor wewe. Lakini mimi hakuna siku nitanena kile ambacho masikio yako inataka kusikia. No. Biblia inasema mstari wa 3, maana Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe wa Filipo nduguye. Sikiliza na tuandamane. Herode akamuona Yohana Mbatizaji vile ambavyo alikuwa anahubiri Injili, kubatiza watu, kuambia hali ya kukombolewa kwao, hali ya kurudi kwa Kristo, waandae njia zake maana anakuja. Akasimama na kunena ukweli wa neno. Na aliposimama, Yohana Mbatizaji alikuwa na ndugu yake alikuwa anaitwa Filipo. Na hapa ni lazima utege sikio vizuri, maana usipotega hautaelewa. Alikuwa na ndugu yake anaitwa Filipo. Na wakati mmoja Herode akamchukua mke wake Filipo, alikuwa anaitwa Herodia. Au ushike vizuri. Nimekuambia ushike vizuri, maana hapa usiposhika vizuri hautaelewa. Nimekwambia Yohana Mbatizaji alikuwa na ndugu yake alikuwa anaitwa Filipo. Na Filipo alikuwa na mke ambaye alikuwa anaitwa Herodia. Naye Herode alikuwa ni kiongozi mpinga wa nyakati zile. Na Biblia inasema vizuri sana, Herode akamchukua mke wake Filipo ndiposa walale na yeye, amfanye mkewe. Yohana Mbatizaji akasimama kwenye pengo na kwenye mwanya, hakumuogopa hata kidogo, hakumuogopa hata kidogo Herode. Akamwambia ya kwamba kitendo ambacho unatenda ni kitendo ambacho hakifai kutendwa. Uwe mfalme, uwe nani, nataka nisimame na nikwambie ya kwamba kitendo ambacho unatenda sio kitendo kizuri. Akashikwa kwa ukweli wake na akapelekwa kwenye gereza. Leo hii ambapo tunaishi, wapendwa, ni watu wangapi watakubali kusimama kama wa mtumishi wa Bwana na kumwambia president wa nchi hii, njia ambayo unapita sio njia mzuri? Ni nani atakubali kusimama na kuambia walio viongozi, walio katika mamlaka, ya kwamba mbadilike, ya kwamba msimame vizuri, ya kwamba mtembee kwa taratibu za haki, mtembee kwa mambo yanayofaa? Ni wangapi watasimama na kusema ukweli? Hakuna, kwa sababu watu wengi wametapeliwa na pesa na wamenunuliwa na wamewekwa kwenye mifuko. Lakini tutatangaza ukweli uliopo hapa. Taifa hili msaada wake hauko katika vaccine. Taifa hili msaada wake hauko katika BBI. Msaada wa taifa hili uko katika magoti, katika kutubu, katika kutembea kweli, uko katika wachungaji watakaosimama na kutangaza ya kwamba njia ambayo tumeipita sio njia sawa. Na nakwambia mambo yatazidi kuwa moto. Wachungaji walitoa unabii, tukatoa unabii, nikakuja nakumbuka vizuri sana nikihubiri pale sokoni, na nikaambia watu muombe na mrudie Mungu, na nikasoma katika Ufunuo 6 mstari wa 8, maana malaika wa kifo ameashiriwa. Watu wakanipea maneno, watu wakarusha maneno, wakanifuatia maneno. Leo hii ni mambo magani ambayo yanatendeka? Ni nani atakayesimama kwenye pengo na kusema ukweli ulioko?
Ni kanisa litasimama kwenye pengo na kuambia washirika na wale wameokoka ya kwamba nyakati hizi sio nyakati za kukimbizana na wasichana warembo warembo ambao wamesimamisha matiti yao imesimama kweli. Wachungaji mtasimama kwenye pengo na kuambia wazee wa kanisa, kuambia wamama, kuambia vijana, kuambia wasichana, sio wakati wa kujipamba na kuingia kanisani katika mapambo, bali tunahitaji kuwa na nyakati za kuinua mikono yetu, za kwenda mbele za Bwana, za kutubu dhambi zetu, kutubu dhambi za taifa, kuomba Bwana atusamehe kwa wale waliouliwa bila hatia, ndiposa watu wapate uongozi. Hapo ndipo uponyaji utakapopatikana. Sababu tunapokuja kuhubiri, Mungu anapotuangalia anaona watu wamejawa na unafiki, wachungaji wamejawa na unafiki, wamejawa na tamaa, wamejawa na uongo, wamejawa na kunywa pombe, wamejawa na unajisi, wamejawa na ukahaba. Mikono michafu ndiyo inayosimama mbele za Bwana. Itatoka wapi mikono iliyo safi? Ni nani atakayesimama kwenye mwanya na pasipo kuogopa na kutangaza ya kwamba njia ambayo tumeisimamisha, njia ambayo tumeielekea sio njia sawa? Wachungaji, ni nani atakayesimama na kuambia watu wawache unabii za uongo, unabii za pesa, unabii na utapeli? Ni nani atakayesimama kama Yohana aliyepaswa kinywa akawekwa kwenye gereza? Ni wachungaji wangapi hapa tumewekwa kwenye gereza kwa ukweli ambao tumeunena? Simunijibu. Let us talk the truth. Leo hii ni wangapi na kuuliza, wakati ambapo watu waliweka pesa wakaondoa Roho Mtakatifu, wakaweka pesa wakaondoa Mungu. Hapo ndipo shetani alikuja akajaza nguo la kanisa na mawaa. Kanisa mahali ambapo ni kimbilio halihesabiki kamwe katika taifa tena. Wachungaji ambao walikuwa wanakimbiliwa wakati taifa limegandamana, sasa hakuna anayewakimbilia, maana tumeongozwa na tumbo na utapeli na unabii na maneno ya uongo. Kawekwa kwenye gereza. Maandiko inasema akajaribu kuuliwa, lakini ukweli ni kwamba alishindwa kumuua kwa sababu watu wangeuliza ako wapi. Leo hii wapendwa, ni nani atakayesimama na ukweli huu? When I read the Bible, when I read the Bible, moyo wangu unajawa na hofu, moyo wangu unajawa na hofu. Unajua, kama hapa ningekuwa nasema prophesy, prophesy, sasa mngekuwa mnasema prophesy man of God, mngekuwa hivyo sasa. Amina ni maelfu, because ina prophesy ile mambo ambayo haiko. Injili yangu ni chungu sana. Injili yangu mimi najua inakuanga ni chungu, ni kali sana, ni makombora mazito. A lot of people they don't want this. Wanataka kudanganya. Nataka kuambiwa kwenu, nikiangalia katika macho ya kiroho ninaona kwenu kuna mairisi. Hiyo ndiyo mapepo inayotawala, na hiyo ndiyo na wakati ambapo mtafunguka na kutoka katika zile tatizo, litakuwa jambo la msaada sana katika wokovu. Wakati ambapo utajua kujisomea neno na kujua ni kwamba katika kiti cha kesi utasimama mbele yako, tutawacha upumbavu na upagani. Saa hii hapa kama ningekuwa na prophesy, watu wangekuwa hapa, ungeona like zinapanda hivi mamilioni, unaona comment zingekuwa zinapitana maelfu. Prophesy man of God. Wangari Mwangi, when I look at your eyes, I can see. Kiangalia naona kwenu pale kuna mti ya mapera. Oh, saidia Raina. Kuna mti ya mapera kabla sijaendelea. Kuna mti ya mapera eh? Hapo katika hiyo mti ya mapera inaonekana kuna kitu kimezikwa katika huo mti wa mapera, na Roho wa Mungu anasema ni lazima unipatie 120,000 ndiposa niweze kuenda kutoa ile mairisi katika huo mti wa mapera. Na ndiposa huo mti wa mapera unazaa mapera alafu yanakauka all of a sudden. Those are the things you want to hear. Atatoka wapi mtu kama Yohana Mbatizaji?
Akwambie wewe ni dhabihu, wewe umefanywa kuwa dhabihu. Nenda mbele za Bwana, jitoe kama dhabihu ya kuteketezwa, kama vile Kristo alijitoa kutundikwa dhabihu kwenye msalaba. Ni wewe utakayejitoa dhabihu ya kutundikwa kwenye msalaba, kutundika dhambi zako kwenye msalaba, kutundika uovu wako kwenye msalaba, kutundika mambo unayoyatenda kwenye msalaba. Na ndiposa injili iliyo ya kweli kasimama, na ndiposa mkafunguka macho. Wapendwa, hatuhubiri sababu tunapenda pesa sana. Hebu niwaulize, let me ask you. Kwa hiyo wiki mzima ambayo sijahudhuria hapa, kama kuna mtu alitumia 200 nikunywe maji, inua mkono. Let me teach you something. Hata sio hivyo. Let me tell you, tuko mwezi wa ngapi saa hii? Tuko mwezi wa tatu. Kama huu mwezi wa tatu umeshatuma sadaka kwenye kanisa hii, inua mkono wako. Let me teach you the gospel. Na ndiposa mjue hii injili sio hii injili, mjue ya kwamba si pesa zinaleta watu hapa, wapendwa. Na wale wanaotukana wachungaji kwenye mitandao, mnapotukana wachungaji muniondoe hapo mimi. Na msiponiondoa katika hizo upumbavu upagani mnaweka, mnatukana vile wachungaji mnataka, ile kiboko mtapokea juu mbinguni ni kama risasi. Maana mimi aliyeniita katika kazi hii anafahamu moyo wangu, ananijua na ananielewa. Ni wangapi walituma sadaka pastor akunywe, anunue kikombe ya supu? How many? Hakuna. Maana injili hii mimi ni Mungu alinipea, na ileta ndiposa ikawa msaada kwenu wapendwa, na ileta ndiposa ikawatoa kwenye vifungo, na ndiposa ukajua kusimama katika kweli na haki ya Mungu. Na ndiposa ninakuambia Yohana akashikwa sababu ya ukweli, akawekwa kwenye gereza. Siku ya leo nataka nikuambie wapendwa, hata kana kwamba tutawekwa kwenye gereza, hata kana kwamba itatugharimu kifo, wacheni itugharimu kifo, lakini ukweli wa Mungu utasimama kuwa ukweli, na baada ya siku mingi ukweli msioutaka, kuna siku utachipuka ukweli huu kuelewa na ukufahamu. Rika yanda babo shekeri mayanda babo shekeri. Hata kana kwamba itatugharimu kifo, itatugharimu familia, itatugharimu maisha yetu, itatugharimu mali tuliyo nayo, injili hii tutasukumana nayo mpaka mwisho wa dahari. Maana ukweli, wapendwa, haupendeki. Andiko inasema, sikiliza, nikwambie, Yohana alikufa kifo pasipo na hatia aliyoitenda. Na hiyo ndiyo dunia tunayoishi. Wakristo tujitoe kufa bila kahatia, lakini ukweli ndiyo tutakaozingatia. Haijalishi kama ni vichwa vyetu vitakatwa kwenye bilauri, vitawekwa kwenye vibakuli, haijalishi kama ni kifo kitatugharimisha. Ukweli ni kwamba kile ambacho tunakifanya, tutatangaza injili itakaowakomboa waliofungwa katika utumwa wao. Can somebody say amen? I don't need hundreds of people to follow me. I only need few people who will hear the word of God. Wabadilishwe na neno, wakuwe Wakristo wenye ukweli, wasimamishe mili yao kama dhabihu ya kuteketezwa, watoe mnanga kwa mambo inayofaa, watembee kwa njia zilizo za haki, watembee kwa njia zilizo za ukweli, watembee na wafanye mambo yaliyo mema na mambo yaliyo mazuri, waishi katika injili itakayovilishwa, itakayowekwa taji wakati ambapo tarumbeta itakapopulishwa na kuambiwa hawa ndio wateule walioshindwa, walifungwa kwa ukweli, walinyongwa kwa ukweli, waliwekwa gerezani kwa ukweli, walilala njaa kwa ukweli, walikosa pesa kwa ukweli, walikosa magari makubwa kwa ukweli. Hiyo ndiyo njia pekee tutakayoipita. Praise the name of the Lord. Oh, hallelujah. Yohana alihubiri kwenye nyika, alikula nzige na asali. Mungu Aliyoimeza katika miti. Alikuwa anakuja hapa, napata kitundu cha asali, anashika anaweka kwenye mdomo, anakula na injili inasonga. Kuna wakati nakuanga sina hata bundles za kusimama hapa kuhubiri injili. Ninakopa mpaka Safaricom, wananiita mtu wa kukopa, mpaka wananiambia hatutakupatia credit leo, we will not. Tunahubiri sokoni, maspika zinachomeka, machini zinasomeka. Napigia wachungaji marafiki zangu, nisaidieni na spika zenu. Injili tunaiendeleza kama vile Yohana alivyofanya, kama vile Yohana alivyotenda. Tutaifanya injili mpaka dakika ya mwisho. Wapendwa, watu wengi tulio nao, ukweli umeugeukia, ukweli hawautaki, wameupa ukweli kisogo. Lakini ukweli ni kwamba neno la Mungu linasema mtawajua kwa matunda yao. Mungu yuko karibu kuamsha watu kwenye viti. And it was a prophecy, na nikawapatia hiyo prophecy. Sijui ni wangapi walishika. Don't even you remember. Nikawaambia kwamba kuna Nebukadneza ambaye Mungu ako tayari kumtoa kwenye kiti na kitabaki kuwa vacant. Nikakwambia ya kwamba kuna Daudi ambaye Bwana amemuandaa mahali, anafanya mazoezi ya kuchunga kondoo, lakini hao hao ambao hawahesabiki, hawajulikani, hao ndio Mungu alio na haja nao. Leo hii hata nikiongeleza Uhuru Kenyatta, kuna mtu anampelekea ujumbe. Ona unaniangalia tu unanidharau. Let me tell you, ukweli kuna siku utasimama ukalie maovu. Ukweli hata unapouweka chini, unauchimbulia shimo, unauficha, ukweli utasimama. Taifa hili litaokoka kwa watu kutubu. Taifa hili litaokoka kwa wachungaji kusimama na kuhubiri ukweli. Litaokoka kwa Wakristo ambao tumeokoka, kuachana na dhambi, kuenda katika njia inayofaa na kurudia Bwana. Gutire kindu kingi uhonokanio nduroneka kundu kũngĩ. Hiyo ndio dunia tunaishi. Wanatuundia ugonjwa, wanatuletea. Ndiposa watuuzie vaccine, tudungwe vaccine. Kenya hii ukienda kwa private hospital kudungwa vaccine, ukisikia kwamba unataka kudungwa uharakishe sana, ni 30,000. Can I go further? Kitiabura, can I go further? Maringo tunayofanya mbele za Bwana, maringo tunayofanya mbele za Bwana, maringo tunayofanya mbele za Bwana. Wapendwa, kuna siku hivi karibuni inaingia, kuna siku hivi karibuni inakaribia. Ya, leo hii mimi nikienda, unajua haijafika Kiambu. Vaccine saa hii nikienda nataka nidungwe Nairobi Hospital ama wapi, 30,000. Kuna mafriend alidungwa. Oh, kuna mtu anasema sio Kenya pekee. Oh, Pastor Steve, kwa hivyo unaweza confirm. Nilikwambia ukiona mahali patakatifu pamekanyangwa, sikiliza, ukiona mahali patakatifu pamekanyangwa na mtu najisi, ujue ya kwamba mwana wa Mungu amekaribia kurudi. Ujue mwana wa Mungu amekaribia kufanya nini? Amekaribia kurudi. Yohana akashikwa sababu ameambia Herode ya kwamba wewe haufai kuoa mke wa ndugu yangu. Kamwambia ukweli. Ni watu wangapi wataambia watu?
Kulala na wasichana wadogo wadogo ni dhambi. Ni wangapi watawaambia? How many of you? How many? Ni wangapi watasimama leo na kufungua kinywa kama vile nimekifungua leo? How many? How many? Akasimama akasema ya kwamba nataka nitangaze, nataka niseme, nataka nikwambie vile unavyofanya hilo jambo sio jambo mzuri hata kidogo. Hii dunia sio mahali petu. Nasikia mataifa zingine wamesema sisi hatutaki chanjo. Wamekaa kando. Si ndio? Hatutaki chanjo, wamekaa kando. Na ni yale mataifa ambayo yameendelea. Kuna mwingine anasema nimekunywa chanjo, nasikia kuzunguka zunguka, nasikia kutapika tupika, sijifahamu, sijui nini. Chanjo ile ambayo tunahitaji ni chanjo ya kurudi kwenye magoti, kutubu na kuambia wakati wa rapture ni sasa. Yale mambo mengi yamenenwa katika kitabu cha Mathayo, mnayaona kwa macho yenu. Mnayaona ama hamuyaoni? Wale watu tuko nao, matumainio walio nayo na matarajio walio nayo ni kupendekeza wale watu wa ulimwengu kuliko vile ambavyo wanampenda Mungu. Herodia akakosa njia, Herode akakosa njia ya kumuua, akakosa njia ya kumuua Yohana Mbatizaji. Akaandaa karamu. I think it was a happy birthday. Bishop BK Enkere, all the way from United Kingdom. Bwana akubariki sana mtumishi. Asante kwa kuniombea. Asante kwa kunitafuta. I'm so humble, mtumishi wa Mungu, Bishop BK Enkere. Na usalimie mama yetu, Mea Elizabeth Kang'ethe. Wakati huu ndio rapture sasa. Yale mambo mengi ambayo yamenenwa kwenye kitabu cha Mathayo na kitabu cha Ufunuo munayaona. You can see. You can see. Hebu sikiliza nikwambie, nikusomee pale. Kwa sababu Yohana alimwambia si halali kwako kuwa naye. Yaani alifungua kinywa akamwambia Herode, sio halali kwako kuchukua mke wa Filipo ndugu yangu. Ni wangapi watasimama na kuambia viongozi wa taifa hii sio halali kukula pesa ya CDF? Ni wangapi watasimama waambie sio halali hospitali hazina madawa, si halali kukula pesa ya korona, sio halali. Ni nani atasimama kama kiongozi wa kanisa, kiongozi wa Injili? Utaogopa kufungwa risasi na kuwekwa ndani kwenye korokoro. Lakini ukweli ni kwamba huo ukweli ambao watu wengi wameweka mkia katikati ya mguu, huo ukweli ambao watu hawautaki, huo ukweli ndio watu hawautaki, na huo ukweli ndio utakapokomboa. Hata kana kwamba ni kufa tutakufa, huo ukweli ndio utakaokomboa. Nani atasimama na kusema nimesimama kusema ukweli kama mchungaji ya kwamba kanisani humu hatutakubalisha watu ambao ni wa ndoa jinsia moja, hatutakubalisha gay katika kanisa, hatutakubalisha lesbian katika kanisa. Ni nani atakayesimama na kuongea ukweli huo? No, hawezi, sababu kitita cha pesa kinono mno ndiye anayekiweka kwenye kikapu.
Sasa wewe utasema namna gani na umenunuliwa Prado? Mtu nauza madawa ya kulevya. Mtu ako na brothel. Mekusanya wasichana mahali anawauzia wanaume. Na ni umemweka chairman wa kanisa. Umekununulia mpaka Prado, unanunuliwa Prado na pesa ya brothel. Hauwezi ukasema ukweli. Utasimama tu na kudanganya. Utasimama tu na kanisa litazidi kutokomea. Kanisa litazidi kumezwa na dhambi. Kanisa litazidi kuzama katika mambo ambayo hayafai. Ukweli utatoka wapi utakaposimama na kusema ya kwamba nimetangaza kanisa hii? Kama wewe ni mama umeiba mzee wa mtu, tafadhali rudisha mzee wa mtu, sababu utachomeka. Huyo mama analia, utachomeka. Ni wangapi watakaosimama na kunena ukweli huu pasipo kuogopa? How many? Kamwambia sio halali kwako Herodia kuchukua mke wa Filipo ndugu yangu ambaye ni Herodia na kumfanya mkeo. Hebu sikiliza venye kulienda. Naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana walimuona Yohana kuwa nabii. Watu hata kana kwamba utawadanganya, hata kana kwamba utafungwa, hata kana kwamba utafanywa nini, ukweli ambao unaunena Mungu atafanya watu kuusikia na watasimama nawe katika ukweli huu. Ndugu, amen. Biblia inasema, sikiliza sasa nikupeleke kwenye Injili. Sikiliza nikupeleke kwenye Injili. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, hiyo inaitwa birthday. Mahali watu wanakosa kuingia kanisa waende birthday. Wahali ambapo msichana ameokoka kwenye kanisa, ni yeye anaongoza na mchungaji na hizi birthday sana. Hizi birthday party mchungane nazo sana, isije ikakupotosha kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Ni birthday ya Herode. Mealika marafiki, zile birthday ambazo wale wameokoka mko hapa, hapo ndipo mnaenda kukunywa bangi na shisha. Kafika birthday. Zile birthday ambazo zimewatoa kwenye njia za Mungu, zile birthday ambazo zinafanya utukane mzee wako, unamwambia wewe ni mzee wa aina gani, hauwezi ukanifanyia birthday, kumbavu, unamuita mpaka mbwa mzee wako, sababu ya kitu kinaitwa birthday. Na hapo ndipo tulipo. Akaandaa birthday, akaandaa birthday, birthday ambazo zimewafanya watu wengi wametoka kanisani wanazipeleka kwenye kilabu. Umeokoka uko na injili, mpaka kilemba uko nao kwa kichwa, kuna mpaka alama ya msalaba umebeka kwenye shingo, lakini hauogopi. Those are the people we have. Those are the days that we are living. Rika yanta babushik. Herode alipoandaa birthday akasema kwa kinywa chake, hebu sikiliza, hebu sikiliza. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode. Msichana wake akakuja, msichana wake akakuja, akadansi, akadansi vile mnadansi siku hizi, vile watoto wenu wanacheza nyimbo ambazo hazina misingi mbele yenu na hamwezi mkaongea. Vile watoto wenu wanacheza ndomboro kwa nyumba wakiwa na skin tight, wakiwa na bikini, wakiwa na suruali tupu mbele ya baba yake. Laana imeanzia kwa mlango. Msichana akapenda, na wewe unacheka hapo mpaka uko na mandevu unasema msichana wangu anajua kuimba sana. Haleluya! Anaimba nyimbo ambazo mpaka wewe mwenyewe haujui zinasema namna gani. Wewe ni kichwa tu unatingiza kama limutu ambalo halina kichwa limzuri. Natingiza tu kichwa ukiwa umekuwa umekondoa jicho kama risasi. Natingiza tu kichwa akisema King Badimalo, natingiza tu kichwa namna hii. Kisema anaweka, anatoa, here. Haujui nyimbo zinasema nini. Wewe ni mama umeokoka tu. Wewe ni mama umeokoka sana. Sampuri ya cheredi kwenye kanisa. Lakini wewe ndio unaachilia. Mpaka pesa za birthday wewe unapeana elfu thirty, 30,000. Napeana 30,000. Namwambia mtoto enda ununue manguo, enda ununue keki, enda ununue kila kitu. Mtoto ananunua pombe, Ananunua shisha, anapitia kwa cyber, anawekelewa nyimbo kwa ile kitu inaitwa USB. Wewe uko pale kwa nyumba tu umeendelea tu watoto anaweka, anatoa pia, hata hujui ni nini wanasema. Haujui ni nini anasema. Umepanda madhabahu ya miungu ya kigeni katika nyumba yako. Na mimi ndiposa huwezi kulipata naimba nyimbo ovyo ovyo. Hauwezi kunipata mimi naimba nyimbo ovyo ovyo. No. Mimi siwezi kupita hiyo njia. Nyimbo ambazo hazina dhamana, nyimbo ambazo hazina msingi, nyimbo ambazo hazina mwelekeo. Birthday party ndio ilitoka kifo cha mtakatifu. Jichunge sana na hayo mambo. Na mimi sisemi watu wasifanye birthday, ifanye utaratibu. Akaweka midundo moto moto. Msichana akakuja, manyake orosaizes, manyake orosaizes, manyake orosaizes, manyake orosaizes, bua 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 bua, DJ DJ brrcha, DJ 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 brrcha, akaweka manyimbo. Hey, wacha Herode abambwe na vile mtoto ana dance. Manyake orosaizes. Wakaweka domburu, wakaweka domburu ya soro. Manyake orosaizes, anaweka, anatoa chwa. Akafurahi sana, akafurahi sana, akamwahidi. Hebu sikiliza, na niposa mimi huwa nakwambia usiweke kiapo usipotimiza, wala haujui ni kiapo namna gani unapoweka mbele za Bwana. Akasema ya kwamba akapendezwa naye. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode. Badala ya acheze mbele ya watu ampendeze Mungu, akampendeza Herodia. Na hao ndio watu tulio na wao, badala wacheze wamfurahishe Bwana, wanafunika watu na uongo wafurahishe malimwengu. Na hapo ndipo shida ilipo, wakati ambapo tutajua kupendeza Bwana ili hali tuache kupendeza watu, hapo ndipo wapendwa, tutakaporudi katika njia inayofaa. Wale watu tuko nao saa hii ni wale wanataka, wale wanaume tuko nao wanataka kufurahisha wasichana. Wale watu tuko nao wanataka kufurahisha wamama, hawataki kufurahisha wachungaji. Tulio hapa tunataka tufurahishe washirika, tuwavute na kuku, tuwavute kama peremende, lakini hatutaki tuwapatie injili ambayo itawafungua, tuwapatie injili iliyo ya ukweli, tuwapatie neno la Mungu ambalo litawatoa kwenye vifungo, ambalo litawatoa kwenye mambo yasiyofaa. Injili ambayo tunataka kuambia watu ni injili ya kuwapendeza, ambayo mimi sitaihubiri kamwe. Am I talking? Ni wangapi wanasikia kwamba wamebarikiwa ama utijire kana no kigamba ndirakigamba haha kana kuri no ndiraigua? Am I saying anything? Kuna kitu nasema? Am I talking, brethren? Just talk to me. Muda wangu umeyoyoma kweli kweli. Talk to me. Akacheza domboro. Akacheza domboro ya soro. Akafurahisha watu. Herode alipoona watu wamefurahi na vile ambavyo wanacheka, akasema kwa furaha ya moyo, akasema naye, akasema hivi, aha, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba Atampa lolote atakalo liomba. Akiwa amefurahi sana, kasema huyo, oh, huo msichana wako amenifurahisha sana. Na kwa hivyo sasa, kwa sababu amenifurahisha mimi kama baba yake aitwa Herode, kama vile mimi ni baba yake, na unajua niko na mali mengi sana. Sasa ile keto atataka mimi kama Herode nitampatia. Hii tumbo yangu, tumbo hii yangu usifikiri imejaa uji, na hii kichwa yangu si ya kubeba meno. Nataka msichana yangu aseme ile kitu anataka, mimi nitampea. Na nakwambia huo ndio wakati ambapo tunaishi. Hayo ndiyo majira tulio ndani yake, wapendwa. Akaapa kiapo kwa mali aliyo nayo, kwa utajiri aliyo nayo, akasahau ya kwamba, wapendwa, katika hali ya kuapa kuna kufurahisha Mungu, kuna kufurahisha wanadamu. Watu wengi tulio nao wamefurahisha wanadamu kuliko vile ambavyo watamfurahisha huyo Mungu. Ni mara ngapi wewe umefurahisha wanadamu? Unafurahisha mwanaume, unataka uende date, unataka uende date, badala ya uende kanisani ukaabudu, baada uende kwenye magoti wakati wa kuzaliwa kwako, wakati ambapo ni siku ya kuzaliwa. Kwa nini usiende mahali kwanza uabudu badala ya kwenda kwenye mivinyo na mambo yasiyofaa? Na kwa sababu hatutaki ukweli, njia ndiyo hiyo. Furahisha mwanadamu, lakini wewe mahali ambapo unaelekea ni jehanamu. Siku moja nitakuja nikwambie kifo cha huyu jamaa. Na watu wengi hapo ndipo tunapoelekea. Tunaelekea kwenye hicho hicho kifo. We are heading on that death because hatutaki kusikiliza injili iliyo ya ukweli. Hatutaki kuambiwa ukweli ambao unakera mno. Mimi unichukie, haijalishi. Sikuli kwa mtu. Na mpaka kanisani kwetu kule wanajua. Wanajua kule kanisani wanajua. Ni heri kanisa liwe na watu wa 10 peke yake. Only 10. For the Bible says, mahali wawili ama watatu waliko, Roho wa Mungu yuko pale. Fadhali tukue watu 10. Wewe unafikiri ni wangapi walikufa wakati ulizaliwa? Wakati ambapo ulizaliwa, the day ulizaliwa Teresia Kiarie. The day ulizaliwa, unafikiri ni watu wangapi walikufa? Sasa wewe badala ya birthday yako upeleke mbele za Bwana. And I'm hoping to those people who God have given revelation. Mimi muangalie sana birthday zangu za watoto wangu, muangalie zinakuanga wapi? Kanisani. Hata sio shule, kanisani. Hapa kuna watu wanachinja mbuzi birthday. Wanaita, wanachinja mbuzi birthday. Wananunua pombe na marori. Niki murajira. Yani ukifanya ile hesabu ametumia kwa hiyo birthday, ametumia more than 100,000. Lakini kwa kazi ya Mungu hawezi akatuma mpaka sadaka ya 100 kutuma ni shida. Igana rimwe rimwe rarakara nginya ũkarara ũkĩerũka. Nĩndũmire igana. Pastor ũcio ndĩramũhotheire igana. Nitoa sadaka ya 100. Nginya ũkambatwo nĩ ngoro. Kodi na mũne, kodi na hotha ngiri ĩyo. Ngiri ĩyo ũmũthĩ. Nĩ ingĩathiĩ ngũre tigai gũtũhũraga mũno. Wacheni kutuchapa sana wachungaji, tafadhali. Wacheni tu tafadhali, nawaomba. Wacheni kutuchapa vita sana. By the way, unajua hakuna mtu ana nguvu kama mchungaji. Mimi kama pastor, I am the only man ambaye nina uwezo wa kufanya kijana mzee na msichana mama. Akuwe mkuje kanisani mmeletwa na mama yenu. Lea Githinji, ukuje umeletwa kanisani wewe ni msichana na mama yako. John Ramaina, ukuje umeletwa kanisani na mama yako na baba yako, wewe ni kijana. Niwashike niwaombee kwa nguvu na uwezo Ambao nimepatiwa na serikali ya Kenya, nimewafanya nyinyi kuwa mume na mke. Sasa nyinyi mwe muthuri na mutumia. Only pastor has that power and authority. Hata president hawezi akafanya hivyo. Hata akiwa president anaenda na convoy, hawezi akawafanya, hana power ya kudikiria nĩ ndamutua muthuri na mutumia. Pastor ndiye ana uwezo wa kufanya mtu kuwa mchanga. Mwĩrĩ ũrutwo mocarĩ, mwĩrĩ wa mũtirairĩ ũkarutwo, mwĩrĩ wa mũtirairĩ ũgekwo, mũikũrũkie njuge naguo mwĩrĩ ũyũ tĩri. Ndaigua kaingĩ thiĩ nginya thaa 10. Ũyũ ũhoro nĩ ũrĩa ndĩraigua wĩ mũingĩ, but mnikubalishe nisome tu mahali pa mwisho nimalize ujumbe huu. Haleluya! Yaani mnaenda kwa mazishi, kwa komiti ya mazishi, kwa komiti ya mazishi mnaenda mnakaa chini, mnasema marehemu azikwe na suti ya pesa ngapi? Marehemu azikwe na suti ya 30,000. Right. Gari has abebwe na pesa ngapi? Wacheni tumpee heshima ya mwisho, tumubebe na hash ya 50,000. Turaiguithania? Turaiguithania? Kahakinya ha pastor. No, ni nani atamuzika? Wacha tupigie pastor tusikie atasema namna gani. Hello pastor, utapatikana Wednesday utuzikie mtu wetu hapa, kutakuwa namna gani? 10,000 ya gari ya mafuta. We, wacha ripoti ipelekwe kwa komiti. Hey, kwani alikuwa analipisha 10,000 kuzika guthika 10,000? Icio ekirite cia goro mwamuthika nacio ri, ciathiĩ gwĩkwo atĩa icio cia thati cia ngiri thate? Acheni kuwa namna hiyo, acheni kuwa namna hiyo. Pastor gwete 5,000 nĩ mbara inegene rĩkambia komiti, no rĩrĩa mũkũgwetaga ngiri thate hena nginya ũkũheanĩte ngiri 50, na mwingine alikuwa amesema thate ni kidogo. Mimi naona tumuweke suti ya ngiri 50 na viatu na tai. Wacha ifike pastor ngiri 10. Kamiti yote inabadilika, inakuwa ni kelele tupu, kwa sababu hiyo ndiyo dunia tunayoishi. Hiyo ndiyo dunia tunayoishi. Kia hujia marakua ni kuhuta, ndiposa wachungaji wanakufa kwa njaa. Wakatumbuika sana, akafanya kiapo. Wapendwa, tuache kuufanya kiapo cha namna hiyo mbele za Bwana. Wacha nikumalizie injili hii, inasema ya kwamba unasikia amesema msichana wangu amenifurahisha sana, nitampa kile ambacho ataitisha. Yaani tuna watu ambao wana uwezo wa kutoa mali wafurahishe watu wa dunia, na wana uwezo wa kushika Yohana na kumweka kwenye gereza. Na wakati mambo hii yote yakifanyika, imagine mtumishi wa Mungu ako gerezani. Imagine, imagine mambo haya yote yakifanyika, uigai Yohana Mbatizaji ako kwenye gereza, ako kwenye gereza. Wapendwa, mnaponiona hapa, naomba tu muniheshimu. Ukiona Pastor Steve, naomba tu mumuheshimu. Ukiona Pastor Joyce, naomba tu mumuheshimu. Kazi hii si rahisi. Nilikwambia mimi kuna wakati tumelala kwa gari na familia yangu. Niliwaambia hiyo. Bado nakuja hapa nahubiri. Pillar of Heart. Nakuja hapa nahubiri, naenda kanisani Thika nahubiri. Landlord akanifungia nyumba. Tulilala kwa gari. Watoto wananiuliza kwani baba hatuingii kwa nyumba? Nawaambia najua tu watoto watalala. Na Nawaambia leo tu nataka tupumzishe kidogo hapa kwa gari. Wakalalia viti, mimi na mama yake tukalala kwa boot. Tukalala tukivinywa. Lakini ukweli ni kwamba mbegu hii, wapendwa, tunaopanda kwenye mchanga huu, mbegu hii tunaopanda kwenye mchanga huu, kuna wakati itamea, kuna wakati tutaoshwa. I know. I was telling God when I was sick. Wakati ambapo wiki hiyo nilikuwa mwili wangu hausikii vizuri, and I was telling God, oh my Father, remember mercy, oh Lord. Zile mbegu nimeweka kwenye mchanga, naomba Bwana ukumbuke. Sikubali nikufe njaa. Sikubali siku moja watoto wangu wakafukuzwa kwenye shule. Usikubali siku moja watoto wangu wakamdhihaki Bwana kwa sababu ya vile Mungu wa baba yao ni Mungu hatendi. Wachungaji wengi wanaishi maisha haya Yohana Mbatizaji alipoyaishi. Amewekwa gerezani ili hali kuna matumbuizo na hajui ya kwamba kifo chake kinaandalika siku ile. Hebu sikia kile kilifanyika. Maandiko inasema hivi, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba akampa lolote atakaloliomba. Mstari wa 8, naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa chake cha Yohana Mbatizaji. Mama ya yule mtoto akamchochea, kamwambia, baba yako amesema atakupa kile utaitisha. Kuna kajamaa, kuna kamhubiri kametusumbua sana na kamewekwa kwenye gereza. Ambia baba yako akupatie kichwa chake kikiwa kimewekwa kwenye kombo. Wale wanajua kombo, sijui kwa kwenu mnaita namna gani, Mary Mwende? Sijui kwa kwenu mnaita namna gani? Sisi tunaita keihori. Wakati mwingine tunatumia kunywa uji, wakati mwingine tunatumia kuchota kitheri, wakati mwingine tunatumia kuchota mokimo. Mokimo ya zamani, watu wa saa hii hawajui keihori. Ruthi Njoroge ngwĩciria we nĩũĩ keihori. Watu wa saa hii sijui kama wanajua keihori. Akinya Kenya ni garo hawa wanajua na hawajui keihori. Bwana asifiwe sana. Yeah, imagine, this is painful. This is painful. Oh, Agiagi anasema inaitwa nzere. Imagine akaitisha kichwa cha Yohana Mbatizaji kikiwa kimewekelewa ndani ya zere, na sio kichwa apike supu, sio kichwa akule, sio kichwa kitamfaidi, sio kichwa kitafanya kitu, ndiyaone tu mtumishi wa Mungu amekatwa kichwa. Kutatoka watu ambao, kutatoka watu ambao, kutatoka wapi watu ambao watasimama na injili kama ni kichwa kinakatwa kikatwe? Watatoka wapi? Watatoka wapi? Where? Makaumako. Watatoka wapi? Wale ambao watasema kama ni kichwa mnakata, kateni. Lakini ukweli ni kwamba kichwa changu kinakatwa sababu nilikwambia ukweli, haufai kumuoa mke wa ndugu yangu Filipo. Mekuma andũ arĩa mekwaria ma ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku imbũrage mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Kutatoka wapi mashuhuda walio watakatifu? Maandiko inasema ya kwamba maandiko, naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi shakulani pamoja naye, kaamuru apewe. Athikĩrĩria, agĩathana aheo mũtwe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani, kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akaishukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda kumchukua yule maiti wakamzika, kisha wakaenda kumpasa Yesu habari. Wapendwa, watatoka wapi? Watatoka wapi? Kũria ma nĩ gũgaciarwo ira wĩhokeku Ngai. Maimbũrage mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ mũhuro wa riũa. Watatoka wapi watakao? Watatoka wapi Rabii? Watatoka wapi Masia? Kizazi ambacho tuko ndani yake, watakaosimama pasipo kuogopa, Watakaposimama pasipo kutishwa, watakaokuwa na kauli ya kusimama na kunena ukweli, wakisubiri matokeo yakiwa mema ama mazuri, wakijua ni ya kwamba wamekufa katika hali ya kutetea Injili, katika hali ya kutetea ukweli uliopo. Baba, nifanye mmoja wao ambaye sitaogopa, ambaye sitarudi nyuma. Mungu nisaidie, ni rehemu. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa neno lako ambalo umetupa siku ya leo. Tumesimama hapa kwa muda wa lisaa na nusu, Baba, tukinena neno lako. Ninabarikisha yote yule ambaye amesikia neno lako mikononi mwako, kambariki mfalme wa agano, ukamuinua. Wacha neema na utukufu, ushindi na baraka Baba zikazidi kuwa ndani ya watu wako. Wewe ni mwema, wewe ni mwamba uliye thabiti. Uinuliwe na utukuzwe kwa sababu una nguvu na utukufu. In Jesus name tumeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Nataka mtu mmoja aseme amina. Hallelujah. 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 Kanisa la Bwana, tusimame katika ukweli.